Bana, leo hii tumeweza kutembelea kwenye kituo cha Upendo Rehab ambacho kinapatikana hapa Kimara. Hapa hawa wanafanya jambo kubwa la kulea watoto wenye ulemavu. Kubwa zaidi, ataenda kuzungumza na Musa. Tumekutana naye hapa na sisi tumekuta kipindi ambacho watoto wakifanyiwa mazoezi. Jina langu ni Maunga Junior. Sasa ngoja tukazungumze na wahusika wenyewe ambao tumekutana nao hapa wakijihusisha na swala zima la kulea watoto hawa. Kamkubwa, vipi?
Salama salama, habari za saizi?
Uko vizuri?
Nipo poa, karibu sana.
Kwa faida ya ambao wanatazama, unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Faustin Kea Paulo, ni manager wa kituo hichi cha Norca Upendo Rehabilitation Center ambacho makao yake makuu yapo Mtwara. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam tuna branch hii. Kwa hiyo mimi nipo hapa kama manager wa branch hii ambayo iko hapa Dar es Salaam.
Jambo kubwa ambalo mnajihusisha nalo kwenye hiki kituo chenu ni lipi? Watu wanataka kufahamu.
Jambo kubwa sana sana hapa tunajihusisha na wale watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana kwamba watoto wenye changamoto yani ya usonji, wenye changamoto ya viungo na pia wale watoto wenye changamoto ya cerebral palsy, au wanasema utindio yani wa ubongo. Kwa hiyo tupo na watoto wenye changamoto kama hizo. Kwa hiyo wanapofika kituoni kwetu wanakuwa wanapata huduma mbalimbali kama huduma ya mazoezi tiba, wanapata huduma yani ya malazi pia kwa sababu tuna hostel pia. Yes. Lakini pia wanapata huduma ya elimu maalum kwa wale watoto wenye changamoto yani ya usonji, wanapata elimu maalum.
Hapo mnakuwa mnafundisha kitu gani?
Kwa hapo sasa yani sana sana ambacho tunakifundisha ni wao kuweza yani kujitegemea baadhi ya vitu, kama kujitegemea wenyewe, labda kwenda chooni, labda ni kujua baadhi ya vitu kwenye mazingira, labda kama ni yani jinsi ya kufanya usafi kwenye mazingira, labda muda mwingine yani kutambua labda huyu ni baba, huyu ni mama, labda huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa hiyo yani mara nyingi wao ambacho yani wanafundishwa ni hivyo vitu basic things ambazo zipo yani kwenye mazingira yani ya kawaida yanayomzunguka binadamu, kwa sababu wao yani tayari wanakuwa yani na changamoto ya brain. Sawa, kwa hiyo sasa kuja kupata yani ule ufahamu wao kidogo unakuwa ni mgumu, yani kuelewa hichi hapa ni kitu fulani, hichi hapa kinapaswa kuwa hapa. Kwa hiyo sana sana sisi ambacho yani tunadili nacho yani ni kufundisha ni baadhi ya vitu kama hivyo.
Mwitikio ukoje kwa wazazi ambao wana watoto wa aina hiyo?
Mwitikio upo, lakini kwa kipindi yani sisi tunaanza yani kile kituo yani cha Mtwara makao makuu, mara ya kwanza kabisa tulikuwa na watoto wawili ambao ni mtoto wa madam na pia tulikuwa na mtoto mwingine tena. Lakini kadri siku yani zinavyozidi kuendelea kwenda, tuliweza kutoa yani taarifa mbalimbali kupitia redio, medias mbalimbali, clouds, kupitia kama hivi yani taarifa mbalimbali kupitia kwenye media kama hizi. Kwa hiyo kulingana na yani hiyo taarifa ndo watu wakaanza kuona, watu wakawa wanazidi yani kufuatilia kituo. Kwa hiyo yani kadri siku zinavyoendelea kwenda, watu wakawa yani wanazidi kufanyaje, yani kuongezeka. Na hadi sasa tunapoongea sasa hivi Mtwara tuko pale ni mwaka wa 6 kwa sasa. Lakini kwa hapa Dar es Salaam huu ni mwezi wa 6. Yani toka tuanze kwa hapa. Lakini kwa Mtwara pale ni mwaka wa 6 na pale almost na watoto 90 plus.
90 plus.
90, ya 90 plus. Kwa watoto ambao yani wanapata huduma kwa pale makao makuu ya Mtwara. Lakini kwa hapa Dar es Salaam tuna watoto 50 ambao wanapata huduma hapa. Kwa hiyo yani just imagine, yani ni miezi 6 lakini hadi sasa tuna watoto 50. Kwa hiyo utaweza kuona yani kwa kiasi gani watoto kama hao wapo kwenye jamii na ni wengi sana. Kwa hiyo sasa kupitia yani hizi yani social medias ndo wazazi wanazidi kupata yani taarifa mbalimbali. Kwa sababu pia sisi tuna social media zetu inaitwa Upendo Rehabilitation Center. Ukiweza kusearch labda TikTok, Instagram, Facebook, ukisearch Upendo Rehabilitation Center unaweza ukaona baadhi ya vitu ambavyo yani tunavifanya tukiwa kituoni, na kupitia hivyo yani na watu wengi wanazidi yani kutufahamu, na wale wenye changamoto zaidi wanazidi kuja kituoni na kuomba usajili labda na kuendelea na huduma kama hizi.
Mtu anaweza kujiuliza gharama za mtu kama ana mtoto wa aina hiyo, ana usonji, ana utindio labda, Anataka kujiunga kumleta hapa mtoto wake, gharama zikoje ama utaratibu uko vipi mpaka nyie mnaweza kumchukua huyo mtoto?
Okay, yani kwa upande wa gharama ile hapa yani swala yani la kiofisi zaidi. Lakini yani kwa mzazi mwenye changamoto, yani kwanza kabisa yani ataweza kupata labda yani mawasiliano yetu, atatu sababu kuna namba ambazo zipo kwenye mitandao yetu ya yani ya kijamii, au kama kupitia yani kwa jirani, rafiki, anaweza akatupigia simu, then baada hapo akaweza kufika kituoni. Akifika hapa kituoni ndo tunaweza kumuelezea labda yani mwanao akitaka labda yani kujiunga kunakuwa na vitu hivi na hivi na hivi yani vya kufanya. Lakini yani labda yani kwa upande yani wa gharama, yani wazazi wanakuwa yani wanatofautiana kulingana na uwezo wa mzazi. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana nikasema mzazi anapaswa kuja kwanza hapa. Yes, na baada ya hapo sasa ndo tunaweza kumuelezea taratibu zote, na yeye pia ataweza yani kutueleza hali yake ipoje, yani ya kiuchumi. Then baada ya hapo sasa ndo tunakubaliana kulingana na changamoto kama hii, maybe utaweza kuchangia gharama fulani. Yani kama hapa hivi tuna watoto 9 ambao yani wao yani hawalipi kulingana na changamoto wanapotoka, mazingira. Kwa hiyo yani wapo tu hapa tunakaa nao, yani tunawapa huduma zote.
Kwa hiyo hata kama mtu ana mtoto wake lakini ana chochote, ili mradi aje katika kituo chenu mtazungumza.
Yes, anapaswa kuja tuweze yani kuzungumza, then baada ya mwisho wa siku tuweze yani kukubaliana. Nasema hivyo kwa sababu hapa yani tunakuwa na staff mbalimbali, yani wataalamu mbalimbali, yani kama nilivyo mimi mtaalamu yani wa mazoezi tiba. Kwa yani staff wengine ambao yani nimeweza yani kuwaona hapa. Yani wao wanahitaji labda kitu fulani na wao yani waweze kuishi yani kwenye maisha yao.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kulingana yani hiyo changamoto kunakuwa na kosti fulani ambazo wanazitoa.
Ndio. Yeah.
Yeah, lakini yani sio kwamba ni gharama zote wanazichangia. Kwa hiyo yani kiwango tu fulani wanakuwa wanachangia. Ila kwa wazazi wenye uwezo wao wanakuwa wanaweza kumit yani zile nani zote wanaruhusiwa pia kutoa.
Nataka nijue wewe kama meneja wa kituo, impact iko vipi katika hao watoto mbalimbali ambao ulianza kuwahudumia, impact yake ikoje?
Impact ipo, yani matokeo hapo yani na pia yani matokeo ni makubwa zaidi, sawa.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu mi hapa nipo almost nilianza Mtwara, yeah, nilianza Mtwara ilikuwa mwaka juzi. Kwa hiyo almost sasa hivi na miaka 3 yani ukiwa na yani watoto wenye changamoto kama hizi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta labda mtoto alikuja yani bado labda yani hajaanza labda kukaa, hajaanza kukaa vizuri, labda kama mtoto hajaanza kutambaa vizuri, na unaweza kukuta labda mtoto ana miaka 2 bado hajaanza kukaa.
Ndio. Ndio.
Sawa? Kwa hiyo sasa unakuta baada labda yani ya kuanza mazoezi watoto wanazidi kubadilika.
Ndio.
Wanabadilika, wanabadilika na wapo wengine ambao tayari yani wameshaanza kutembea na wengine bado yani wanajaribu kuanza kutembea, na wapo wengine ambao pia yani wale ambao labda yani hawajaanza kukaa tayari yani wanaanza kukaa. Kwa hiyo yani issue kubwa yani issue tu yani ya mazoezi ya kupata huduma yani wanasema huduma yani ya kujitegemea, utengamao wanaita.
Ndio.
Ya kwa hiyo akipata huduma kama hiyo kila siku pata yani zile stage yani zinakuwa yani zinabadilika zinabadilika. Na hata hapa pia wapo yani wapo watoto ambao yani wameweza kubadilika, na tunapata ni shuhuda mbalimbali yani za wazazi wanakuja kutoa ushuhuda, bana mwanangu alikuwa hivi lakini sasa hivi namuona yupo na hivi na hivi. Sawa, kwa hiyo kulingana na hiyo huduma ambayo yani tunaitoa hapa, yani wazazi wengi kweli yani wanazidi kufarijika, wanapata hamasa ya moyo, wanafurahi. Kwa na hadi kufikia hiyo kiwango yani cha watoto yani 50, yani watoto hawa watoto yani 50 kwa hapa, inaonyesha yani ni namna gani yani mwitikio uliopo na yani na huduma iliyoko hapa yani vinaendana pamoja. Yeah.
Nataka nifahamu kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya huwa changamoto hazikosi. Katika taasisi yenu ambayo nyie mnafanya jambo la kijamii na jambo kubwa sana, changamoto zipi ambazo zinawakatisha tamaa ama zinawatokea pindi ambapo mnapokuwa na hawa watoto?
Sawa, nikianza na yani upande yani wa hawa watoto tuseme yani watoto pamoja yani na wazazi sasa.
Ndio.
Yeah. Changamoto kubwa sana ni mtazamo yani wa wazazi.
Ndio.
Wazazi muda mwingine wanakuwa na mtazamo hasi.
Ndio.
Sababu unaweza kukuta mzazi anasema bana, mimi naomba nimlete mwanangu hapa, lakini mwanangu ataanza kutembea baada yani ya muda gani? Sasa yani kuja yani kutoa ule muda kabisa bana, kufikia miaka hii ataanza kutembea vizuri, na kuwa ni sio kweli, sawa? Kwa sababu unakuta muda mwingine yani kunakuwa na factors mbalimbali, ya changamoto mbalimbali, kwa mfano kama yani magonjwa, kwa sababu watoto kama wanakuwa na changamoto yani ya degedege ya mara kwa mara. Kwa hiyo akipata changamoto kama hiyo anakuwa anaanza tena kurudi nyuma. Kwa hiyo sasa kuja yani kutoa labda ni kwamba huyu mtoto atatembea akiwa na miaka hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza kwa mtazamo yani wa wazazi. Sawa, kwa hiyo mzazi akija hapa tunampa elimu bana kulingana na hii changamoto, yani tumpe muda mtoto, sawa, sababu yani watoto kama wanahitaji muda, wanahitaji pia upendo, wanahitaji uvumilivu. Kwa hiyo baada kwa hapo yani tunaambia mzazi bana, ipo hivi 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 na hivi na hivi na hivi. Sawa. Kwa hiyo tukishampa ile elimu, kwa hiyo yani anaanza kujua, anaanza kupata huo upendo, anaanza kuwa na huo moyo yani wa kuvumilia kwa labda yani kwa muda zaidi. Ya, lakini pia changamoto nyingine ni uhaba yani wa staff. Ya, kwa mfano kama hapa yani wataalamu tupo watatu. Sawa. Unaweza ukaona na watoto yani watoto labda yani watoto hao walioko hapa watoto yani watoto yani 50 plus inakuwa ni changamoto yani kuwahudumia kulingana na shortage ya staff. Staff tupo wachache. Kwa hiyo changamoto pia inayotukabili ni hiyo uhaba yani wa wataalamu. Na pia kwa upande wa administration kuna changamoto nyingi kweli kweli. Sababu changamoto ya kwanza sana sana yani hapa tulipo bado yani hatujapata yani makazi ya kudumu kwa ajili ya watoto. Yes, kwa kulingana na namba kubwa iliyopo kule makao makuu,
Ehe.
kulingana na namba kubwa iliyopo kule makao makuu,
Ndio.
yani mkurugenzi wa kituo Bibi Christina Chacha akaweza sema labda Faustin, tuweze kutafuta kituo fulani au tuweze kutafuta mahali fulani pale Dar es Salaam ili yani kupunguza baadhi ya namba yani waje huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tukaweza kufanikiwa kupata tu nyumba hili hapa ambao hapo yani ndo tupo sasa hivi. Tukafanikiwa kupata nyumba hii kupitia mjumbe yani wa serikali za mitaa anaitwa Filipo Mandelanga. Tukaweza kupata eneo hili ambapo tukaweza kuanzisha huduma hii. Kwa hiyo bado hapa tunalipa kodi, hatujapata bado makazi ya kudumu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, na ukizingatia bado namba ni kubwa yani ya watoto wenye changamoto kama hii. Kwa hiyo sasa inakuwa ni changamoto kubwa ambayo ndo tunayo sasa hivi, ambacho ni changamoto ambayo yani bado ipo yani vichwani vyetu.
Sasa hapo kwenye makazi ya kudumu hapo. Shida ni pesa ya kulipa kodi au shida upatikanaji wa hivyo vitu?
Shida ipo kote kote. Changamoto shida ipo kwenye pesa yani ya kupata yani hayo makazi ya kudumu.
Ndio.
Lakini pia bado hatujaweza kupata eneo labda tuweze kupata labda eneo fulani, hili hapa ni eneo zuri kwa ajili ya watoto kama hawa. Kwa hiyo tutaweza kutengeneza labda kitu fulani. Kwa hiyo bado hatujapata eneo, na pia bado pia hatuna uwezo mzuri wa kupata hicho kiasi ambacho tutaweza yani kulipata hilo eneo.
Yeah. Nimekuelewa vizuri sana hapo.
Yes, lakini changamoto bado zipo na changamoto nyingine pia inakuwa yani ni kwenye vyakula kama hivi, ya sababu watoto hao yani ambao wanakaa hapa muda wote wanahitaji kupata chakula, wanahitaji kupata malazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, kwa hiyo kunakuwa na changamoto labda ya vyakula muda mwingine vitu vya kutumia kama Pampers, kwa sababu yani hawa watoto muda mwingine wanakuwa ni yani hawajiwezi kwenda chooni, inakuwa ni changamoto, kwa hiyo wanakuwa yani wanatumia Pampers, gloves. Kwa hiyo bado ni changamoto ambazo tunazo hapa. Lakini changamoto nyingine yani upande yani wa afya ni za hawa watoto.
Ndio.
Wanapata changamoto ya degedege mara kwa mara.
Yeah.
Pia kinga zao za mwili bado zipo chini kwa sababu ya the way wanavyojishughulisha bado yani hawajishughulishi vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kulingana na hiyo changamoto wanapata changamoto za afya mara kwa mara, labda unakuta labda kunakuwa na msimu fulani wa homa, yani wanakuwa yani rahisi sana wao kupata homa.
Kwa hiyo sasa bado hatujaweza kupata labda bima za watoto, kwa hiyo bado yani ni issue. Sasa mtoto akija kuumwa hapa kumpeleka hospitali kutumia zile gharama bado inakuwa ni changamoto.
Sasa nataka tujue wito wako ni nini sasa kwa Watanzania ambao labda wanaweza wakaguswa ama unaweza kuzungumza nao, kwa sababu kituo ndo hiki kipo na shughuli ambayo inafanyika hapa ni kubwa kabisa katika taifa letu. Zungumza nao sasa Watanzania wale ambao labda wataguswa sasa.
Yeah, yani kwa si upande wa kituo, kwa niaba ya mkurugenzi wa kituo na kwa niaba ya staff wote, bado yani naendelea kutoa rai kwa watu wote yani wenye mapenzi mema, yani waweze kutusaidia kwenye michango mbalimbali, sawa, kwa sababu kuna kulingana na hizo changamoto ambazo nimeweza kuzitaja hapo, yupo mtu fulani ambaye ataweza kuguswa, labda mimi niweze labda kulingana na hii changamoto, labda niweze kutoa eneo langu hili kwa ajili ya kutoa huduma hii, labda tu wao watachangia kiasi fulani, is okay, ni sawa kwenye maisha yani ya kawaida. Lakini pia kulingana na hiyo changamoto labda ya vyakula, bado tunaendelea kutoa rai kwa watu wote yani wenye mapenzi mema kama hawa walioweza kufika leo. Kiukweli yani wameweza kutugusa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu ya tulikuwa baadhi yani hatuna baadhi ya vitu, lakini wameweza kutuletea mfano kama friji. Ni changamoto ambayo tuliweza kuanza nayo toka tulivyoanza hapa mwezi wa 11 hadi leo tulikuwa bado hatujapata friji. Lakini hao walivyo kufika hapa wameweza kuletea baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana. Lakini pia kwa wale wenye mapenzi mema wanaweza kututolea baadhi ya labda ni vyakula pia wanaweza kutuchangia. Labda pia kwa upande wa Wizara yani ya Afya wanaweza wakatusaidia pia upande wa bima za watoto, ya labda changamoto yani za afya za watoto wanaweza wakatufikiria kwa namna fulani. Ya kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, watu binafsi, jamii, marafiki, ndugu, jamaa wote, yani waweze kufika na kutusalimu pia na kuweza kutupatia baadhi ya mahitaji na kutusaidia zaidi ili yani hii huduma iendelee kwenda mbele. Ya sababu wapo wazazi ambao wanahitaji faraja, wapo wazazi ambao wanahitaji moyo. Kwa hiyo kwa kupitia vitu hivi vidogo vidogo au vitu hivi vikubwa vikubwa ambavyo yani vinaweza kufika hapa hivi kituoni, yani si wenyewe tunaendelea kupata moyo yani wa kuendelea yani kuwasaidia hawa watoto wenye mahitaji maalum, na pia kituo yani kitazidi kupata support na kuendelea zaidi na zaidi.
Kwa kumalizia sasa, hapa tunamaliza sasa. Zungumza na mzazi ambaye ana mtoto wake ana matatizo ya utindio wa mgongo, ana matatizo yoyote ambayo yupo, lakini bado ame give up kwamba mwanangu huyu ameshakata tamaa kabisa. Zungumza naye hapa.
Okay, sawa. Kwa wale wazazi wenye watoto kama hawa, kwanza kabisa yani hao ni watoto ambao yani tayari tumeshapatiwa yani na Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hiyo hatupaswi kuwatenga, hatupaswi yani kuwa labda yani kuwatreat vibaya. Yani hawa watoto pia wanahitaji huduma kama walivyo yani labda yani watoto yani wa kawaida ambao wanasoma shule za kawaida. Yani hawa watoto pia wanahitaji huduma maalum. Mzazi mwenye changamoto kama hii, usikate tamaa, usivunjike moyo. Vituo kama hivi vipo kwa ajili ya yani ya kuwasaidia na kuwapa huduma maalum. Pia tuwe yani wavumilivu zaidi na zaidi. Ipo siku na sisi tutaweza kupata matunda bora na kupitia yani hawa watoto yani tunapata neema mbalimbali, tunapata baraka mbalimbali. Sawa. Kwa hiyo tusiweze yani tusiwatenge kabisa, tuwape upendo mzuri na tuweze kuwakea kama walivyo watoto wengine.
Kwa majina naitwa Happiness Juma Ndumbiro, ni mama wa mtoto Nathaniel Nikodemo Masule. Mtoto wangu nilipojifungua madaktari waliniambia kwamba amechelewa kulia, kwa hiyo hiyo ilipelekea kuathiri sehemu ya ubongo wake. Kwa kuna baadhi ya vitu na matendo kidogo inakuwa inachukua muda mtoto kurecover. Nilijiunga na kituo hiki toka mwezi wa 10 kikiwa Mtwara, lakini walipofungua tawi Dar es Salaam nikabidi nihamie Dar es Salaam kwa sababu mimi ni mkazi pia wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam nina miezi 6 toka kituo kimeanzishwa hapa.
Lakini vipi mtoto wako mpaka saizi unamwonaje matokeo yake tokea ulivyomwezesha mpaka kufika hivi sasa?
Namshukuru Mungu, mtoto wangu anaendelea vizuri sana. Mazoezi ambayo yanapatiwa ni yanamtengeneza na mjenga pia. Wazazi tusikate tamaa.
Waambie sasa wazazi wengine ambao wana mtoto wenye matatizo kama ya kwako, labda ameshakata tamaa tayari wao.
Kwa wazazi ambao wana watoto ambao wamepata changamoto kama hizi changamoto zipo, sio tu ni wao au sio tu ni mimi, na sio kwamba mtoto akipata changamoto hizi basi ndio mwisho wa maisha yake. Hapana, tuwapende, tuwape nafasi. Kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Inabidi kuwa na imani na matumaini, kwa sababu ni wakati mgumu tunapitia, kila mtu anafahamu nadhani kwa mzazi mwenye changamoto. Jamii kuna muda inatuchukulia tofauti, lakini kama mzazi unatakiwa kusimama imara na mtoto wako. Hakuna kinachoshindikana, hakuna. Kwa mtoto wangu alivyokuwa mpaka sasa hivi, naamini hakuna kinachoshindikana. Kwa mazoezi tiba, lishe nzuri, upendo, wataimarika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.